Jambo na karibu mtazamaji wa Global TV Online. Hii ni news update kutoka hapa Global TV. Habari hii ni ya Dennis Mtima ikisoma kwenu na Catherine Kahabi. Watuhumiwa 42 ambao ni raia wa Ethiopia waliokamatwa jijini Dar es Salaam mnamo Septemba 25 mwaka huu wakiwa katika gari la kampuni ya simenti ya Dangote iliyokuwa imebeba simenti ndani yake. Katika tukio hili pia wamekamatwa madereva waliokuwa wakiendesha gari hiyo, huku kesi hiyo ikisomwa mbele ya hakimu mkazi Kisutu Victoria Nongwa. Na watu hao wamekiri mashtaka hayo huku Watanzania wakikana mashtaka yao. Hivyo wakili wa serikali ameiomba mahakama iahirishe kesi hiyo mpaka upelelezi ukamilike. Hata hivyo, kesi imeahirishwa hadi Oktoba 10 mwaka huu. Sambamba na hilo, dhamana kwa washtakiwa wote wa Kitanzania mlango uko wazi na wanatakiwa kulipa bondi ya milioni 50. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara. Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.